Kwa hiyo tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachosema toba ya kweli ni njia ya ukombozi wa maisha yetu. Jana tulikuwa kwenye kipengele cha ukombozi. Kumbuka tumeongelea sana habari ya dhambi. Kumbuka hicho kitu. Amen. Na nikakwambia juzi kwamba dhambi ni kifungo. Juzi tulikaa hapo tukajifunza kwamba dhambi ni kifungo, kinafunga mambo mengi maisha yetu. Kitu cha kwanza kinachotutesa, kilichofunga maisha yetu ni dhambi. Sasa kuna mtu anapitia changamoto au ana shida, anahitaji maombi. Huyo mtu ataombewa. Akishaombewa anarudi kuendelea na maisha ya dhambi. Nataka nikusaidie, hautachomoka mahali ulipo. Na utawalaumu waombaji, utawalaumu watumishi, lakini kumbe shida iko kwako. Yaani nataka nimwambie mtu mmoja tu, ukiamua kukaa kwa Yesu, kaa kweli kweli. Acha kuwa mtu wa michanganyo, acha kuwa mtu wa dhambi. Hili eneo limeturudisha nyuma watu wengi sana. Sio kwamba tukiombewa hatuponi, tunapona. Kwa nini hatuoni matokeo ya yale tuliyoomba? Dhambi. Hebu fikiri, inawezekana mimi nina changamoto fulani, ninaweza nikaenda kwa mama, mama naomba uniombee. Mama ana uhakika tukiomba hili jambo linakuwa, na tukiomba hakika ataona nimefunguliwa. Nikitoka hapo naenda kuendeleza zinaa yangu. Nataka niwaulize, tutapona hatuponi? Ndio mahali kanisa lilipo, ndio mahali kanisa lilipo. Ninapozungumza hivi, yani ndani yangu ninaumia. Tufanye nini basi? Kama injili inahubiriwa, kama ubaya wa dhambi unaelekezwa, kama amri za Mungu pia zinatuambia habari ya dhambi, na juzi tumejifunza habari ya dhambi namna inavyofunga maisha ya watu, na nikakusomea kitabu kile cha Yohana, tukamuona yule mtu aliyeteseka miaka 38 yuko pale pale, lakini bado Yesu alipomponya hakuishia pale. Nilikwambia alimponya mwili, lakini akamfuatilia mpaka hekaluni. Anafika hekaluni anamwambia angalia, maana yake kuwa makini, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, kwa sababu utakapotenda dhambi hili jambo litakuwa zaidi ya vile ulivyokuwa mwanzo. Hiyo sentensi ifungie. Haleluya. Na watu wengi tuko hapo. Sio kwamba maombi kwenye kanisa au kwenye ibada hayatuvushi, yanatuvusha. Ila kwa nini hatuoni nguvu ya maombi au nguvu ya neno la Mungu ikifanya kazi? Tabia zetu, mwenendo tulio nao, hatutaki kuiacha dhambi, tumeizoelea. Mwingine anaona haya maisha siwezi kuyaacha. Wale vijana wanaona nisipokuwa na mpenzi na nikazini naye, huyo anaweza akaniacha na nitaonekana sifai. Nataka nikwambie, unafunga baraka zako mwenyewe. Hayuko mchawi. Tatizo ni kwamba kila kitu kisipoenda vizuri tunatafuta mchawi. Na mimi nimekufundisha kwenye hii semina, mchawi wa kwanza ni dhambi. Amen. Hata msipoitika, ninayo sauti yangu. Amen. Yaani mchawi wa kwanza ni nini wapendwa? Yaani hili kundi tu hapa hivi hivi tu hapa tulivyo, tukimaanisha tukaamua mimi dhambi basi, nataka niwaambie tutaishi maisha ya baraka ambayo hujawahi kuyaona maishani. Lakini kama bado tunataka kwenda kuombewa alafu tunarudia yale yale, dhambi ile ile, maisha yale yale, nataka niwaambie sawa na bure. Tupungiane. Mtasema huyu mama naye anatuambia nini? Ninasema kwa sababu naelewa, naona. Amen. Naona kwa nini watu watuvuki? Wachungaji wanaomba kwenye kila ibada, kwenye kila kanisa maombi yapo.
Lakini kwa nini hatuvuki? Dhambi. Na ndio maana Biblia imesema afichaye dhambi zake, afichaye dhambi zake, bali mbona hamsemi bali? Aziungamaye, aziungamaye. Mwambie mwenzako hapo ndio kwenye ufunguo. Haleluya. Kuungama na kuacha. Yaani mimi nataka nikwambie utamuona Mungu hujawahi kuona. Na hii semina usishike kitu chochote. Kamata tu kwamba naungama dhambi na iacha, napata rehema. Haleluya. Lakini pia niseme jambo hili mbele ya mchungaji. Mchungaji, wakati mwingine tulegezeeni masharti ya kufunga ndoa. Tulegezeeni, tulegezeeni. Au inawezekana wachungaji wamelegeza, sisi tunakuza habari ya ndoa. Yaani mtu anaishi na mtu hataki kufunga ndoa, anawaza gharama za sherehe. Mungu hana shida na hiyo sherehe yako. Mungu ana shida na uhusiano wako wewe na yeye. Uhusiano wako ni wa muhimu kuliko ubwabwa unaotupatia. Huo ubwabwa unaotupatia tutakusimanga nao tu, tutakusema tu, utainua vita tu. Lakini ukija hapa na mdhamini wako na watu wako watatu wanne, mkabariki ndoa, mkarudi mkaendelea na maisha yenu, mmetengeneza na Mungu, na baraka za Mungu zinashuka katikati yenu. Haya habari ya kusema nataka na magari 6, nataka na ukumbi fulani, kama una uwezo fanya. Kama huna uwezo, aise, tengeneza na Mungu. Na wakati mwingine mimi sidhani kama shela ni kitu cha lazima kwa watu ambao mmeshakaa pamoja eti miaka 3, 4, 5, bado mnatenda dhambi, bado mnataka Mungu mumuone, mnachelewesha baraka zenu. Njoni hapa. Haleluya. Njoni wapi? Mama askofu amenisaidia. Anasema shela walikuwa wanavaa mabikra. Tunao mabikra? Lakini saizi tunang'ang'ana na shela. Umeshakaa umezeeka huko ndani, shela la nini? Kama ulitaka shela, tunza ubikra wako. Haleluya. Yaani mimi sioni sababu ya kukaa eti tunasubiri tujipange. Yaani unajua wewe, unajua lini unaondoka? Unajua saa ngapi utaondoka? Hebu tengeneza uhusiano wako na Mungu. Haleluya. Yaani tena wababa wangekuwepo leo ningewachapia hiki, kwa sababu wamama saa zingine wako tayari. Mimi niko tayari tu nifungiwe ndoa. Baba anasema sina hela ya suti, nataka niweke vikao. Hivyo vikao ni umbea tu. Bwana asifiwe. Halafu unajua wenzetu wazungu walishagaona mbali. Hawanaga mbali ya masherehe. Eti mashangazi wametoka na vijijini, sijui watu 200, watu 500. Yaani mtu na sherehe yangu watu 500, halafu tupungiane namna hii. Kama huyo mtu anaweza kufanya watu 10,000, 20, acha afanye. Mimi sina huo uwezo, nataka kutengeneza uhusiano wangu na nani? Naomba tutengeneze. Haleluya watu wa Mungu. Naomba tufanye nini? Maana tunapozidi kuishi namna hiyo, tuko mbali na uso wa Mungu. Tuko mbali na baraka za Mungu. Sasa tutaishi hivyo mpaka lini? Hebu tutengeneze. Amen watu wa Mungu. Message imefika eh? Tupungiane kama imefika. Pigie Yesu makofi. Baba mmoja amesema imefika hiyo. Haleluya. Sasa msininyime kwenye hizo harusi zenu basi.
Ya ukombozi. Nikasema ukombozi ni kuachiliwa kutoka utumwa wa dhambi. Damu ya Yesu inafuta makosa. Damu ya Yesu inaondoa dhambi, lakini damu ya Yesu inakomboa. Sijui kama umeelewa hivyo vitu. Kufutiwa dhambi ni jambo lingine, kusamehewa dhambi ni jambo lingine, kukombolewa ni jambo lingine. Damu ile ile inafuta dhambi, damu ile ile inalipa gharama. Jana nilisema ukombozi unahusisha kulipa gharama. Tuko pamoja eh? Yaani ukifika mahali ukaambiwa huyu mtu anatakiwa kukombolewa, elewa kabisa hapa panahitaji gharama. Na gharama ya ukombozi wetu ilishatolewa na Yesu. Damu yake ilimwagika pale msalabani ili sisi tukombolewe. Na jana nikawapa na mifano ya wale watu kwamba unapokuwa hauna dhambi, Mungu anakukumbatia. Amen. Halafu anakuzungushia ukuta, yaani kila kitu chako kiko ndani yake. Unapotenda dhambi, Mungu anakuachia, anakaa pembeni, unabaki mwenyewe hapa. Ukishabaki hapa, haijalishi wewe ni muombaji, unanena mpaka kwa lugha. Sio kwamba unavonena kwa lugha, maadamu umetenda dhambi, Mungu yuko mbali, shetani yuko karibu na wewe. Anakuja anaangalia, huyu ana nini cha thamani, anaiba. Jana niliwaambia shetani ni mwizi eh? Anaiba, anafukia, anaiba, anafukia. Mwisho wa siku unabaki kopo tupu. Ukichukua hatua ukatambua nimekosa, ukarudi kwa Baba kwa toba, Baba atakupokea. Haleluya. Zile dhambi atafanya nini? Atazifuta. Kazi yako kuichukua tena damu kwenda nayo kule ulikotembea wewe, kulipa gharama ili ukombozi wa mambo yako utokee. Kinachoibiwa kwa mwanadamu ni nini wapendwa? Nafsi. Nafsi ya mtu, kwa sababu imebeba nini? Imebeba baraka, imebeba ahadi za Mungu ndani yake. Na nikakupa mfano, Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumba katika roho kwanza, halafu baadaye akamdhihirisha katika udongo. Udongo ule bado akawa bado sio mtu, akapulizia pumzi ya uhai puani kwa yule mtu. Biblia inasema yule mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo adui hapambani na hili ni mwili, ingawaje sisi tunahangaika na mwili. Ndio maana Yesu alipomponya yule mtu akamwambia, sikiliza, umekuwa mzima, kuwa makini, usitende dhambi tena. Maana yake nini? Kuponywa kwa mwili ni jambo lingine, lakini Yesu anataka tulinde sana nafsi zetu. Kwa hiyo unapokombolewa, unawekwa huru mbali na nguvu za giza, unawekwa huru mbali na vifungo vilivyotokana na dhambi. Na watu wengi tuko hapa. Nakumbuka siku ya kwanza ama ya pili, sikumbuki ni lini, nilisema jambo hili. Ukikutana na wanandoa mahali, kuna mahali kuna changamoto labda kwa watoto, ukawaambia jamani, hii changamoto imetoka wapi? Huyu atakwambia huko kwa baba yao, na huyu naye atasema sijui kwa mama yao, kwetu kuko sawa. Hapana, mpaka changamoto imekuwepo kwa mtoto, lazima kuna shida hizi pande mbili. Na kwa maisha ya Kitanzania, halo, na kwa maisha ya Kiafrika hakuna aliyepona, na ndio maana tuko kwenye matengenezo. Huwezi ukaniambia sisi familia yetu ni watakatifu. Kizazi hiki ndio kinamtafuta Mungu kwa nguvu. Kizazi cha nyuma hakijamtafuta Mungu kama mimi na wewe. Kwa hiyo waliishi maisha ya kumwasi Mungu, waliishi maisha ya kumchukiza Mungu. Badala yake mimi na wewe ndio tunaona ganzi la meno. Wao walikula zabibu mbichi. Haleluya. Hata zile ng'ombe za matambiko wao walikula. Sisi hata hatukula masikini. Angalia tunavyopigika.